Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, alhamdulillah hali shwari. Hata lile fujo ambalo tuliliacha hapa naona limeweza kudhibitiwa na maofisa wa polisi, lakini mpaka sasa bado hakuja ruhusika watu kupita kukurubia kwenye eneo la lile jumba lililoporomoshwa. Inshallah tukipata nafasi tutaingia inshallah na tuweze kuwaangazia, lakini mpaka sasa kama mnavyoona maofisa wa polisi hao wanapiga doria na wanajaribu kudhibiti hali na kuweza kuangalia namna gani wataweza kudumisha usalama na amani. Na usalama na amani kama tunavyosema kila siku ndio kiini cha maisha. Bila ya amani basi hakuna jambo lolote ambalo sisi twasema ni la maendeleo. Bila ya amani kuna jambo lolote litakuwa. Sisi twasema hakuna kitu kikubwa kama elimu. Bila ya amani hakuna elimu. Utaweza vipi kutoka nyumbani kwenda madrasa au kwenda shule na hakuna amani? Ukitoka risasi za ruka, ukitoka mapanga ya ruka, huwezi. Hakuna kitu kama afya. Ukiwa mgonjwa unaenda hospitali upate dawa upate afya. Utaweza vipi kutoka kwenda hospitali na hakuna amani? Risasi za ruka. Hakuna kitu kama kazi. Utatoka vipi kwenda kazini? Hakuna kitu kama, yani mambo yote yote mazuri yamekusanywa na kitu kimoja tu, amani. Ikiwa kutapatikana amani, utulivu, basi mambo yote yale mazuri, wataka kupumzika, kwenda bichi, kula upepo, kunini, mpaka kuwe na amani. Wataka kula chakula kizuri, ushibe, lazima kuwe na amani. Wataka kujenga, wataka kufanya jambo lolote, bila ya amani hakutendeki jambo lolote. Kwa hivyo wakati maofisa wanapodhibiti hali ya utovu wa amani, huwa yafaa tuwapongeze. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikitika sana kuwa najaribu kuzunguka ili nipate, nikirudi sehemu ile ile ya tukio, ili nipate nafasi ya kuingia, lakini naona imekuwa vigumu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.